Na hapa inasemwa ikumbuke, na akisema ikumbuke ina maana mtu hawezi akwambia kumbuka kitu fulani ambacho hajawahi kukuambia. Mwenyezi Mungu alishasema hili kutoka katika kitabu cha sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Hebu soma uone. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo, aya ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sikia. Mwenyezi Mungu anasema katika neno lake, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa hiyo siku ya saba ambayo Mungu aliumba mbingu na nchi, yeye mwenyewe aliweka kielelezo cha kupumzika.
Dogo lako au
Wale vijana wa siku nyingi kama mzee Makojijo na wenzie wa aina hiyo wanakumbuka enzi zetu tulikuwa tunasherehekea saba saba, tunavaa kaptula, tunapiga ngoma, tunakwenda mwaka 54 saba saba, tunakwenda tunazunguka. Kwa hiyo ikabakia kichwani saba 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 saba, maana ndio tarehe ambayo tano ilizaliwa, tano ilizaliwa. Kumbukumbu ikabakia kichwani kwa sababu ya saba saba, mikutano ya saba saba. Ilipofutwa hakuna mtoto leo anayejua habari ya tano.
Ukanifinya mimi unaona
Punga mkono kama unanielewa.
kwani nacheza.
Na Mungu alijua hilo. Kama angeacha kutupatia siku ya saba, wanadamu wote wangesahau ya kwamba Mungu ni muumbaji. Kwa hiyo ameumba kwa siku sita, ya saba unapumzika. Kwa hiyo mwanadamu yeyote, hapa sio swala la Wayahudi, Sabato sio Wayahudi, hapa ni wanadamu wote. Maana hapa Mwanzo 2 mstari wa 7, taifa la Kiyahudi lilikuwa halijazaliwa bado, walikuwa wanadamu wote. Kwa hivyo Mungu akiweka kielelezo, anaweka kielelezo kwa wanadamu wote, sio kwa taifa fulani, hapana. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema Sabato, Wasabato wa Kiyahudi au hapana, Wayahudi nao walijifunza hili wakijua kwamba watu wote wanatakiwa kutunza siku ya saba ambayo Mungu alipumzika akastarehe. Kwa hiyo yeye si kwamba alichoka, isipokuwa aliweka kielelezo ili mwanadamu anapopumzika anajua ninapumzika kwa sababu Mungu aliumba siku sita, ya saba akapumzika. Na ndio maana inaitwa Sabato takatifu, maana iliyo alianzisha Mungu mwenyewe. Sawa sawa na ukisema ndoa ni takatifu kwa sababu ilianzishwa na Mungu. Ala, unaposema Biblia ni takatifu ni kwa sababu ni maandiko ya Mungu mwenyewe. Kila kitu kitakatifu kinaambatana na uanzishwaji wa Mungu mwenyewe. Nimewagombeza? Nimewagombeza? Punga mkono kama tunaelewana, maana hapa nakimbizana na dakika zangu ili niwaacheni kwa wakati. Sasa hoja inaweza ikaja, mchungaji, yawezekana unasema habari ya Sabato siku ya saba. Sasa mimi nikianza kuhesabu Jumatatu, si Sabato yangu Jumapili? Mchungaji, utanibishiaje? Mimi nakwambia kweli, ukifanya hivyo uweza kutokeza hivyo, lakini Mwenyezi Mungu hakutuacha hivyo. Alikuja na sentensi hii, hebu sikiliza. Katika Luka sura 23 aya ya 50 kushuka chini, ana maneno yafuatayo. Anasema, zingatia, nitakuja na sababu mbili zinazonifanya kujua Sabato ni siku ya saba ambayo ni Jumamosi na sio Jumapili. Aha. Luka 23 aya ya 50 na kushuka chini anasema, na tazama, akatokea mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki. Wala hakukubali shauri na tendo lao. Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Bwana Yesu. Ndio akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Zingatia hilo. Siku Yesu alipokufa inaitwa na Biblia ni siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Twende polepole. Wale wote na Waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Sawa, wakarudi wakafanya manukato tayari, na marhamu, na siku ya Sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Enda Luka 24 ya kwanza na kushuka chini. Anasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato walioweka tayari, wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu wakainama kifudifudi hata nchi. Hao wakawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefanyaje? Amefufuka. Kumbukeni alisema nanyi alipokuwa akali Galilaya. Nakupa vitu viwili tu vya haraka uweze kuvishikilia. Kitu cha kwanza kinachonisukuma kujua ya kwamba Jumamosi ndiyo Sabato ni hii, ya kwamba kumbe siku Yesu alipokufa ilikuwa siku ya maandalio, na siku inayofuata baada ya siku hiyo ni Sabato. Na Wakristo wote duniani tunajua Yesu alikufa siku ya Ijumaa, tunaita Ijumaa Kuu. Na siku inayofuata ndio Sabato. Na Biblia inasema wazi ya kwamba siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma, maana wakati Biblia hii ya Kiswahili cha Mvita, Biblia hii ya Agano la Kale ilipokuwa ikiandikwa, hakukuwa na Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kulikuwa na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Basi ndio ilikuwa jina lake. Mpaka Mathayo anaandika haya, anajua wazi kwamba anajua ni siku ya kwanza, ya pili au ya tatu. Na sasa hapa inasema wazi, kumbe siku Yesu alipofufuka ndio inaitwa siku ya kwanza ya juma, yani Dominika, yani leo tunaita Jumapili. Sasa kama siku ya kwanza Jumapili, siku ya pili itakuwa lini? Sina watu, niko peke yangu. Kama Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, Jumatatu ni siku ya ngapi? Jumanne, Jumatano, Jumasita tena, Alhamisi, Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi ni siku ya saba. Kama Jumamosi ni siku ya saba, alafu Jumamosi ni siku baada ya Ijumaa, basi hiyo ni Sabato. Hakuna atakaye kudanganya, labda uamue kudanganyika mwenyewe. Punga mkono kama unanipata. Sasa nisikilize. Mitume wote baada ya Yesu kufufuka waliendelea kutunza Sabato. Soma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 ya 13. Anasema hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali, tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mtume Paulo baada ya masuala ya Yesu kufa na kufufuka, baadaye anakuja anatunza Sabato. Kwa hivyo wale wanaosema ya kwamba Sabato iligongomelewa msalabani, hakuna ukweli wa maandiko. Haya, Luka 4:16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia kama katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Hapa Yesu katika Luka sura 4 ya 16 ilikuwa desturi yake. Kama Yesu ndiyo desturi yake, habari gani wa Kristo? Na ndio maana nakuja hivi, nini maana ya Mkristo? Mkristo ni mfuasi wa Yesu Kristo hatua kwa hatua. Sasa kama ni mfuasi wa Yesu Kristo hatua kwa hatua, mbona Yesu ilikuwa desturi yake kutunza Sabato, ambaye sisi tunasema tu wafuasi wake na hatujaamua kufuata hiki ambacho Yesu amekisema. Ndiyo, zamani alikuwa anatuhesabia kwamba ni zama za ujinga, lakini leo anataka kila mmoja aweze kutubu na kufuatia maagizo ya Mungu. Kutoka sura ya 31 aya 15 anasema, Kutoka sura ya 31 aya 15 anasema, kazi itafanywa kwa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa. Kulikuwa na sheria kubwa na ngumu nyakati za wana wa Israeli. Na hivi ndivyo Musa alivyotangaza, na hakuna aliyethubutu kufanya kazi siku hiyo.
Aya 13 anasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho napoachana na wewe, anasema Isaya 66 aya ya 22, anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyozifanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Haleluya. Aya 23, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Aha, twende nami pole pole napomalizia. Kumbe ikiwa Mungu alifanya kazi, tuko pamoja hivi? Niko na watu peke yangu?
Watu.
Niko na kina nani hapa? Hebu pungeni nione mliopo hapa. Sawa. Ikiwa Mungu, twende pole pole. Ikiwa Mungu alifanya kazi kwa siku 6 akapumzika siku ya 7, kwa hiyo yeye ni msabato. Na haya, ikiwa Yesu ilikuwa desturi yake kwenda katika sinagogi siku ya Sabato na kwenda kuabudu, ina maana na yeye. Malizia. Ikiwa Ibrahimu naye alizishika sheria za Mungu na akatii na akatangazwa kwamba ni baba wa imani, ikiwa alishika sheria zote na mbingu zikasema ameshika, ikiwamo amri ya kutunza Sabato, kwa hiyo Ibrahimu naye mmechoka?
Hapana.
Mmechoka?
Hapana. Hapana.
Kwa hiyo Ibrahimu naye ni nani?
Sabato.
Ikiwa Yeremia anasema hii ndiyo ishara ya mimi Mungu na wanadamu, ikiwa mtazitunza sabato zangu. Yeremia anayehubiri hivi alichosikia kutoka kwa Mungu, yeye naye. Mmechoka? Mnajua hesabu?
Ndio.
2 jumlisha 2,
4.
2 mara 2 umepungua. 3 jumlisha 5. Kanuni hiyo hiyo tunayosema ndiyo kanuni ambayo maandiko yanathibitisha kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa imesemwa wazi ya kwamba kumbe hata Paulo naye ilikuwa desturi yake, ilipofika siku ya Sabato akaenda kando ya kijito akakutana na wanawake pale akaabudu nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Paulo naye mbona mmechoka?
Hatujachoka.
Hamjachoka? Haya, niwaleteni nani mwingine? Luka naye anasema hii sio mchezo, ni desturi ya Yesu. Nilimuona kwa macho yangu. Alimuona wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kwa hiyo ina maana Luka naye mmechoka.
Hatujachoka.
Sasa tangazo lililoandikwa katika Isaya hili tulilomalizia 66 aya 22 na 23 imetangazwa hivi: hata mbingu mpya na nchi mpya zitakavyokaa, asema Bwana, hata itakuwa mwezi mpya na mwezi mpya, nini kipya na nini kipya, sabato hata nini.
Sabato.
Nani watakuja mbele za Bwana? Wanadamu wote watakuja mbele zangu, wasema Bwana. Haleluya.
Amina.
Swala la kutunza Sabato ni swala la watu wenye mpango wa kwenda mbinguni, maana wanafanyia zoezi hapa. Wanafanya zoezi hapa kuacha sigara hapa, maana mbinguni hakuna kuvuta sigara. Wanafanya zoezi la kuacha uzinzi hapa, maana mbinguni hiyo kitu haipo. Walevi wanafanya zoezi kuacha ulevi hapa, waende wapi? Mbinguni. Na utunzaji wa Sabato zoezi linafanyikia hapa, tunatengenezwa tabia hapa, kisha tunaandaliwa kwenda kwa ajili ya tabia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni miongoni mwetu? Kwa kweli siwezi nikapiga debe hivi wengine wakaenda mimi nikabaki. Mkicheza mtanikuta nimeshaingia. Haraka. Haleluya. Haraka sana. Na makusudio yangu ni hayo, ndio maana nafanya zoezi sasa. Niliambiwa niache wizi, si kwa sababu mtu ambaye haibi ataenda mbinguni. Mtu ambaye haibi ndiye anayetengeneza tabia ya kuwepo wapi? Mbinguni. Hebu niambie, ukifika mbinguni Biblia inasema barabara ni za nini? Afu umeingia mwizi, utafanyaje? Tuambizane ukweli, umeingia kule mwizi, barabara dhahabu tu, si utaanza kuchukua sururu na kiroba eh? Unachimba, unachimba, unajaza kiroba. Sasa tatizo litakalokukuta ni hili, utazunguka mbinguni yote hakuna soko. Unakuja kumuuliza Mungu, huu mchezo gani? Nini? Nime na madamu hapa kwenye fuko, nimezunguka mpaka jasho limenitoka. Ambia basi huko hakuna watu wa sampuli yako, anza kurudi. Ikiwa utaingia mbinguni uko mzinzi, malaika na viumbe wa mbinguni ni wazuri, si utaanza pss, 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 pss. Malaika wanaulizana, huyu naye kituko gani? Ha? Mbinguni hawapo, yani umetengenezwa kuanzia hapa. Ukiona vitu vizuri unamtukuza Mungu, hauna kelele nyingine za ajabu. Habari gani mlevi? Bahati mbaya akaingia mbinguni. Anauza malaika, vipi kuna moja moto moja baridi hapa? Malaika wanamshangaa, hichi unachosema ni nini? Wenye sampuli walibakia wapi duniani? Ndugu zangu, nataka niwaambie, kila ambacho Mwenyezi Mungu anakirekebisha hapa, anakutengeneza ufae kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wambea je, wakiingia mbinguni? Eh? Si unajua wambea wenyewe wanataka kupeleka umbea wa moto moto, hata kama umeme umekatika kwenye eneo hilo atatembea giza, maana umbea sharti ufike wa moto moto. Umeme umekatika atakwenda tu. Sasa hao nao bahati mbaya waingie mbinguni, kila wakipiga umbea malaika wanawashangaa, hicho je ndo nini? Anaona haushiki utamu, anarudi duniani. Ndugu zangu, nataka niwaambie, kila katazo ambalo Mwenyezi Mungu analiweka kwenye maandiko, hafanyi hivyo kututesa, anafanya hivyo kututengeneza tukafae kuingia kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu nisaidie na mimi nipate nafasi ya uzima wa milele? Bwana awabariki. Kwa nini msisimame tukaomba ombi la mbaraka? Twende na ya Bwana. Ikiwa una swali lako usisahau boksi letu la maswali lile pale, na tumetenga muda mzuri wa maswali kabla sijaanza hotuba au mada ya siku.